Mambo
Poa, niambie Lea.
poa poa, dokta, daktari bingwa, Dokta Heri.
Mhm. Siku yako imeendaje leo?
Siku tunamshukuru Mungu tu, baridi, maisha yanaendelea, kila kitu kiko vizuri, na inakuwa nzuri zaidi kama nikijua nakutana na wewe kwa ajili ya kupata elimu na kujielimisha zaidi kuhusiana na saratani.
Kibaridi kimeanza Mm. Mm. Saratani na afya kiujumla, lazima tuendelee kuwa na afya bora na tusiwe na saratani. Saratani inawezekana ikapungua au ikatokomezwa kabisa duniani, unajua eh? Tukiendelea kufanya siku mimi na hizo ndoto kwamba siku hata huu ugonjwa mkubwa kabisa unavyoonekana hivi ukapungua na siku labda ukapotea, ni ndoto.
Inawezekana? Mungu atusaidie. Basi tukaribishe kwanza watazamaji na wasikilizaji wetu.
Kwani kuna ubaya kuwa na ndoto?
Karibuni jamani, karibuni sana katika of course kipindi chetu ambacho tunazungumza kuhusiana na saratani, kipindi maalum kabisa kwa ajili ya kuzungumza saratani. Mambo yote kuhusiana na saratani utayapata hapa, na ukiwa na maswali unaweza ukatuuliza. Mimi naitwa Leah Mushi, mimi ndio niko na daktari bingwa hapa. Dokta, jitambulishe.
Mi naitwa Dr. Heri Tungaraza, daktari bingwa wa magonjwa ya saratani.
Daktari bingwa wa magonjwa ya saratani, na mimi naitwa Leah Mushi, afisa mawasiliano au mtaalamu wa masuala ya mawasiliano ya umma, na tupo hapa kwa ajili ya kuelimisha hivyo.
Ehe.
Na leo tunachokizungumzia ni kimoja tu, nini kinasababisha saratani? Na labda tuanzie hapo daktari, bila kupoteza muda, nini kinasababisha saratani?
Mhm. Viko vitu vingi ambavyo vinasababisha saratani. Nadhani huko nyuma tulivyoanza tulisema kwamba saratani mara nyingi ni pale chembechembe za mwili zinapoanza kukua kwa wingi kupita kiasi na kuanza kufanya kazi ambayo sio madhumuni yake kwenye ile sehemu ya mwili. Kwa hiyo ule uvimbe unakuwa kuja saratani. Kwa hiyo visababishi viko vingi, lakini kimoja ambacho kinajulikana kwa muda mrefu sana ni umri. Sawa, mtu anavyozidi kuongeza miaka kwenye maisha yake anazidi kuwa kwenye hatari ya kupata saratani, kwa sababu mwili unavyozidi kuishi nao kila siku, chembe chembe huwa zinafanya mabadiliko kutengeneza chembe chembe zingine. Tunaita kwa Kiingereza cell division. Kwenye cell division pale makosa yanaweza kafanyika, na hayo makosa yakasababisha
Yaani cell division kwa Kiingereza, kwa Kiswahili unamaanisha seli zinanyumbulika au kukatika katika,
zinanyumbulika. Seli moja inatengeneza seli nyumbulika, badala ya moja zinakuwa mbili, kwa hiyo zinakuwa hivyo hivyo, na mara nyingi ni aina ya kawaida tu ambayo chembechembe za mwili huwa zinafanya ili mtu aendelee kuishi.
inanyumbulika.
Mfano za ngozi, chembechembe za ngozi zinafanya sana, unakuta mtu ngozi ya wiki iliyopita sio sawa na ngozi ya leo. Sasa zikiwa zinanyumbulika pale, wakati wa kunyumbulika pale, makosa yanaweza katendeka, zile mbili zinazopatikana zikawa zenyewe ni za saratani. Kwa hiyo kwa sababu kunyumbulika huko unaposema Lea huko, ndio maana tunasema wewe ni nguli wa mawasiliano. Unaona umetupa neno zuri sana. Kwa hiyo kila unavyoishi miaka inavyozidi kuongezeka, kwa sababu manyumbuliko yanakuwa mengi, ina maana kuna uwezekano mkubwa sana wewe kupata saratani. Kwa hiyo mara nyingi ndio maana hata zamani watu walikuwa wanasema saratani ni ugonjwa wa wazee, saratani ni ugonjwa wa wazee, kwa sababu ya hicho kisababishi cha umri, umri kama umri. Sijui tumeelewana hapo Lea?
Umeelewana. Kwa hiyo ina maana kwa lugha nyingine watu wenye umri mkubwa ndio wapo hatarini zaidi kupata na saratani.
Kabisa kabisa, huwezi kusema vizuri zaidi ya hapo. Umri ni kisababishi kimojawapo.
Japo tulizungumza katika kipindi kilichopita, kama mtu hajatazama anaweza akaenda kwa kitazama kwamba kila mtu anapata saratani, hata watoto wadogo, ukaelezea pia wanaweza kupata saratani.
Ni kweli kabisa, hiyo ni kweli. Kwa hiyo watoto wadogo wana sababu zao kwa nini wanapata, lakini kiujumla ukiangalia kwenye jamii au dunia nzima ni kwamba watu wazima ndio kuna hatari zaidi ya kupata saratani. Sababu nyingine ambayo inaweza kusababisha mtu akapata saratani ni tunasema lishe, lishe ambayo sio bora. Mtu ali matunda, mtu ali mboga za majani, anakula kula tu vibaya, tunasema nyama nyekundu au vyakula ambavyo vimezalishwa kwa njia ambayo sio sahihi huko mashambani, vinaweza pia vikasababisha mtu akapata nini? Akapata saratani.
Hapo naomba ufafanue kidogo kabla hujaenda kwenye sababu nyingine.
Kisababishi
Tunavyosema nyama nyekundu ina maana ni nyama ya ng'ombe sisi au mbuzi.
Mbuzi pia ni nyama nyekundu, ng'ombe ni nyama nyekundu.
By the way, actually hata kitimoto ni nyama nyekundu. Huko kitaa watu wengi wanasemaga hii nyeupe haina.
Nyeupe, wanaiona nyeupe.
Wewe unaonaga nyeupe?
Na mimi nikiangalia hivi kwa macho yangu, mimi sio daktari wala sio mtaalamu wa sayansi. Mimi taaluma yangu ni kuongea.
Kabisa.
Kwa hiyo nikiangalia naona tu ni nyeupe. Kwa hiyo pia ni nyama nyekundu.
Ni nyama nyekundu kwa sababu tunasema kuna aina kama mbili hivi za kutenganisha nyama nyekundu na nyeupe, lakini tafsiri ambayo tunaitumia kisayansi kabisa ni mtu akisema nyama nyekundu ni aina fulani za cells za nyama ambazo ziko zinapatikana. Kwa hiyo kwa kuangalia kwa aina hiyo ya nyama ya nguruwe, nyama ya ng'ombe na ya mbuzi, ya kondoo, zote hizo zinakuwa kwenye group la nyama. Kwa hiyo pia sio nyama nzuri sana za kula kila siku. Sana sana kila na kitu ambacho ninapenda sana kusisitiza ni kwamba hizo nyama kama zenyewe pia matayarisho yake ndio yanayoleta shida zaidi. Mfano watu wanapenda kula kitimoto, amini wanapenda kula mishikaki. Unakuta mishikaki imeungua mpaka ule weusi. Ule weusi ndio hatari zaidi kuliko hata nyama yenyewe. Ule weusi ukiila, ambako ukiupeleka kwenye utumbo, ule weusi unatengeneza kemikali. Zile kemikali ndio baadaye zinakuja zinasababisha saratani ya utumbo. Au tuseme nyama ambayo imefanyiwa processing, tunasema sausage au bacon. Kwa hiyo nini kimefanyika kwa ile nyama pia ni hatari zaidi kuliko hata nyama yenyewe. Lakini pia ni huyo mnyama huyo amezalishwaje, alikuwa analelewaje huku kwenye banda lake, alikuwa anapewa makemikali, alikuwa anakula majani ambayo ni natural, au alikuwa anadungwa masindano ambayo sio sahihi. Kwa hiyo sasa hivi tunaona kwa sababu ya mambo ya nini biashara, mtu anataka ng'ombe wake ndani ya miezi miwili awe mnene kweli kweli, aweze kumuuza akiwa na kilo nyingi sana. Kwa hiyo anamdunga masindano, hampi majani tena, anampa chakula ambacho kimetengenezwa kutoka kiwandani. Hivyo vyakula vyote vinabaki kwenye yule ng'ombe, zile kemikali wewe unakuja kuzila tena nyumbani. Kwa hiyo hiyo ndo tunasema ishu ya lishe. Kwa hiyo tunapenda sana kusisitiza kwamba watu kwenye lishe wale zaidi matunda, wale zaidi majani ambayo yamelimwa kwa ubora sana.
Kwa hiyo hapo hapo tukikaa, maanake mimi najua miongoni mwa watu ambao wanapenda kula nyama kama hivyo ulivyosema nyekundu ni sisi watu wa Afrika Mashariki. Tunapenda nyama choma, na nyama choma ndio inachomwa kama ambavyo inaitwa nyama choma. Kwa hiyo ulivyosema hiyo kwenye mishikaki, ina maana inatakiwaje? Kwa sababu kuna staili ya nyama ambayo wanasema inakuwa katikati, yani haijaiva sana lakini sio mbichi.
Nakuelewa.
Ile inaona ile haijaungua.
Hiyo ndo nzuri. Moderate. Mimi nadhani wewe leo wewe kwa sababu unaendaga sana restaurant, yule chef anakuja pale anakuuliza, how do you want it cooked, yeah? Hiyo mbichi mbichi iwe moderate au hii anakuambia ile zaidi ile ya juu. Sasa ile zaidi ya juu ndo sio nzuri. Na ukija kwenye mazingira yetu ya kibongobongo akisema zaidi ya juu ni mpaka wakati mwingine inaungua kabisa. Kwa hiyo mtu anakuletea nyama pale kwenye
Ndio hivyo, tunataka iungue na tuone vyuma, yani mpaka vyuma vimejichora kwenye nyama.
Aha, kumbe unanisoma. Sasa ile yote sio sahihi, ile ndo hatari zaidi. Kwa hiyo moderate na angalau inakuwa imeivaiva hapo, lakini hamna sehemu yote imeungua na ule, na kwa sababu ikiwa moderate na maana hata kama kuna wadudu kwenye ile nyama, bahati mbaya kama lelewa vizuri ile ng'ombe, ina maana wadudu wote wanakuwa wamekufa. Kwa hiyo moderate ni nzuri zaidi kuliko juu zaidi au chini ya hapo.
Chini ya hapo ina maana nyama ile kama wadudu wanakuwa hawajakufa. Ikiwa katikati ndio wamekufa, lakini pia ile nyama ya juu haijaungua, kwa sababu ikiungua ndio inasababisha vile ile iliyoungua ikienda tumboni inatengeneza kemikali ambayo ndio inaweza kaja kusababisha kansa, saratani.
Hawajakufa kabisa. Kabisa, ndio saratani kabisa. Kuna kisa kimoja, mimi wakati fulani niko hospitali, alikuja mtu na degedege. Unajua degedege ile anatikisika ile. Basi pale pale tu ninapofanya mimi kazi, akaja bana na degedege yake, wakampeleka kule kufanyiwa MRI ya kichwa, kwa sababu mtu ukiwa na degedege mara nyingi huwa tunahisi kuna tatizo kwenye ubongo wako. Waliofanya ile MRI wakakuta kuna wadudu wengi sana, minyoo yuko kwenye ubongo. Kumbe huyu alikuwa ni mtu ambaye anakula nyama sana sana, mdudu wetu tunamsema kitimoto, ambaye hajapikwa vya kutosheleza. Kwa hiyo amepikwa kwa kiwango cha chini, na yule mdudu na maana au mayai yake yule mdudu alikuwa hajaunguzwa vizuri na ule upishi. Kwa hiyo akawa anakula, anaingia tumboni, akitoka tumboni wale wadudu wanapenda sana kwenda kwenye ubongo. Wanaenda kwenye ubongo wanakaa. Kwa hiyo walikuja wakakaa wakawa wengi sana mpaka wakaja kumletea shida ya degedege.
Kwa hiyo alipopewa dawa ya minyoo tu akapona yule jamaa, na najua sasa hivi yuko sawa huko anakula bata. Kwa hiyo tunachokisema ni kwamba nyama ipikwe vizuri, ipikwe kwa temperature ambazo ni sahihi, zisiwe za chini na zisiwe za juu, ni muhimu sana.
Umesema hivyo mpaka mwili umesisimka. Haya, ndio tunajielimisha. Na sababu ya kwanza umri, sababu ya pili lishe, na sababu ya tatu
Sababu ya tatu ni maambukizi, na tulishasema awali huku Tanzania au huku nchi ambazo ziko chini ya jangwa la Sahara, maambukizi ni mengi. Tunaongelea HIV, tunaongelea TB au kifua kikuu, tunaongelea pneumonia, unaona, na tunaongelea pia homa ya ini. Kwa hiyo tunaongelea pia human papilloma virus, yule ambaye anashambulia kirusi ambaye anashambulia shingo ya uzazi. Kwa hiyo yule kirusi ambaye anashambulia shingo ya uzazi, homa ya ini ambayo ni hepatitis B pamoja na HIV, hizi zote zinaweza zikafanya mtu akapata saratani. Kwa hiyo kwa nchi kama yetu kwa kweli iko kwenye wakati mgumu, kwa sababu ina hayo maambukizi, lakini pia saratani huku zinakuja kwa kasi. Kwa hiyo maambukizi kama maambukizi yanaweza kabisa kuleta saratani kama nilivyosema. Nyingine ambayo iko kwa kasi sana kwenye nchi yetu ambayo nadhani iko ndani ya nne bora, saratani nne bora inatoka Kaposi sarcoma. Nne bora, tano bora. Inasababishwa kabisa na kirusi, sio kitu kingine, ni kirusi. Kwa hiyo virusi, na hata saratani mara kwanza ilivyogundulika miaka mingi iliyopita zaidi ya 60 na 70, ilianza kugundulika kwenye kuku walikuwa wanaumwa au walikuwa wanashambuliwa na virusi. Kwa hiyo unakuta mtu anashambuliwa na kirusi, alafu hicho kirusi kinakuja kusababisha mabadiliko kwenye vinasaba, alafu baadaye mtu anakuja kupata saratani. Kwa hiyo kuna uhusiano moja kwa moja kati ya maambukizi na saratani. Kwa hiyo maambukizi hayo niliyoyataja hayo yanaweza kusababisha baadaye mtu akapata saratani. Sababu nyingine, kutofanya mazoezi. Kutofanya mazoezi. Usipofanya mazoezi, na shirika la afya duniani limesema kabisa WHO kwamba watu wasiofanya mazoezi bwana, kwa kuna hatari ya kufanya nini? Ya kupata saratani. Lakini hapo hapo kuna kitu kingine kinaitwa uzito uliopitiliza au kwa Kiingereza wanasema obesity, ambayo kwa nchi nyingi sana za Ulaya
Kiswahili fasaha utipwatipwa,
utipwatipwa. Neno baya hilo kwa leo kulisikia.
lakini ndio jina halisi.
Utipwatipwa. Asante sana kwa maneno yako. Lakini vile vile kuna neno nimejaribu kulisahau kidogo kwa Kiingereza ambalo linasema kutofanya mazoezi. Tabia mbwete, kitu kama hicho. Yeah, yani mtu ambaye afanye mazoezi.
Kubweteka.
Kubweteka limetolewa kuna neno kubweteka, lakini ni tabia nimesahau kidogo. Lakini kwa hiyo unene sawa uliopitiliza pia ni kihatarishi cha saratani zaidi ya 10. Moja ni saratani ya mayai, nyingine ni saratani ya tumbo, nyingine ni saratani ya tezi dume, nyingine ni saratani ya hii njia ya chakula. Hizo saratani zote nimezitaja hizo na zingine zaidi zinaweza zina uhusiano mkubwa tu na mtu ambaye ana uzito uliopitiliza. Na pia kutofanya mazoezi kama nilivyosema ni tabia mbwete, nadhani kitu kama hicho pia inahusika. Na hivi vyote ambavyo nimevisema ni vitu ambavyo hata shirika la afya duniani limeviorodhesha kama vitu ambavyo vinaweza kusababisha mtu akapata saratani. Tusisahau pia uvutaji wa sigara au tobako au tumbaku, sawa, ni sababishi wa saratani sana sana ya mapafu na saratani hata ya pia ya tumbo. Na nilikirudi kidogo huko Marekani miaka ya 1970 na kitu, kulikuwa kuna mvutano mkubwa sana kati ya mashirika yanayotengeneza sigara na daktari mkuu wa serikali wa Marekani, na machapisho yalifanyika kwa kuna vita nini, kwa sababu wanatengeneza sigara wana pesa sana, mpaka sasa hivi wana pesa nyingi sana. Lakini kipindi hicho daktari mkuu wa Marekani akatoka kwa nguvu kabisa na akasema sigara inahusishwa na saratani ya mapafu. Baada ya hapo mpaka leo hii kumekuwa kuna mbio nyingi sana za kusababisha za kuwaelimisha watu waache kuvuta sigara, na tumeona Marekani na nchi za Ulaya kiukweli wanazidi kupungua kuvuta sigara, lakini bado Asia wanaongezeka. Sisi Tanzania uvutaji wa sigara sio mwingi sana, chini ya 10% nadhani, lakini lazima tujue kwamba ni shida. Uvutaji wa sigara unaweza kusababisha mtu kupata saratani ya mapafu na saratani nyingi.
Umezungumzia uvutaji wa sigara kwenye bara la Asia. Nimekumbuka nafahamu daktari, miongoni mwa nchi ambazo umesoma hapa duniani ni pamoja na China. Wachina wanakwenda break ya kuvuta sigara.
Ndio. Ni wanapiga break kuvuta sigara, alafu akitaka kuonyesha kwamba anakuheshimu sana anakupa sigara. Umeona?
Sababu nyingine vinasaba. Kuna watu wanakuwa na vinasaba ambavyo vinasababisha saratani, unazaliwa nacho tu au umepewa kutoka kwa wazazi.
Kwamba kwenye familia yako kama una mzazi ambaye amepata saratani.
Yes, kabisa yeah. Lakini kingine labda cha mwisho tuseme na tusipende kusahau ni mazingira, mazingira ambayo sio sahihi. Unaona siku hizi mfano Tanzania tunaenda kwenye viwanda vinazidi kuongezeka. Kama hivi viwanda tusipoviangalia vikaharibu mazingira yetu, kuna uwezekano wengi wetu tukapata hizi saratani za mapafu, saratani za njia ya chakula. Kwa hiyo kwa kifupi, hivyo ndio vitu ambavyo vinaweza kusababisha mtu akapata nini, saratani.
Kwa nini kwenye viwanda? Kwa sababu kuna kemikali au ukiingia tu kwenye viwanda unapata saratani.
Swali zuri sana. Kwa hiyo kwanza ndani kuna kemikali ambazo zinatumika kutengeneza vitu ambavyo vinatoka kwenye kiwanda, lakini pia kumbuka kuna viwanda vingi kuna mazile mashine zile ambazo zinatengeneza vitu. Kwa hiyo kuna ule moshi ule, sawa, ule moshi ambao usipoangalia ukatolewa tu ukaingia hewani, ambako kuna sehemu za makazi watu wanapumua. Lakini pia tuseme kuhusu uchimbaji wa madini. Ukienda huko labda Mwanza, unakuta madini inachimbuliwa, ule mvuke unatoka, ule moshi ule, usipoangaliwa vizuri ukatoka zile particles zile ambazo nyingi ni madini zinakuwa zina vichembechembe vidogo sana vinaenda kwenye hewa, afu watu wanapumua, wanaweza kupata shida.
Haya, basi sababu ni nyingi, mazingira na kama hivyo ulivyosema, ina maana kwa mfano kama maeneo yako wamejenga kiwanda na wewe unaishi jirani, unajikuta hata kama ufanye kwenye hiyo kampuni, lakini una uwezo wa kupata kansa.
Mazingira kama mazingira kabisa, kweli kabisa, kweli kabisa.
Saratani, daktari, na nisamee tu manake na nimesema kansa na nakumbuka kipindi kilichopita ulisema tusiseme kansa, kansa ni Kiingereza, tuseme saratani.
Ehe,
Basi kwa leo tuishie hapa, alafu kipindi kinachofuata tutazungumza suala jingine kabisa la namna ya kujikinga na saratani.
Na saratani. Ndio.
Basi nikushukuru, niseme asante na niwakaribishe watazamaji na wasikilizaji wetu kwenye kipindi kinachofuata. Asante.
Bye.
Bye.